Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Nite Fazulu wa Habari 254 na Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Kwa hiyo tunadadavua vitu ambavyo vinakufaa zaidi. Kwa hiyo siku ya leo tunataka kuongelelea shirikisho la soka humu nchini maarufu kama FKF na mchezo wa mpira wa miguu humu nchini ambapo timu ama vilabu kadha wa kadha vinashiriki. Sasa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya kampuni ya bahati nasibu maarufu kama Sportpesa na shirikisho la soka humu nchini maarufu kama FKF kuhusu udhamini wa ligi kuu nchini Kenya maarufu kama Kenya Premier League kuanzia msimu ujao. Sasa kuna proposal ambayo wanasema kuwa inaweza kuwa ni ya miaka 15 ambapo kutakuwa na ushirikiano kati ya shirikisho la soka humu nchini maarufu kama FKF na kampuni ya bahati nasibu maarufu kama Sportpesa. Ni ushirikiano wa shilingi bilioni 2. Kwa hiyo hizi ni mihela ambazo zitatumika kufadhili ligi kuu humu nchini. Sasa kulingana na hii proposal ambayo imetolewa, wanasema 60% ya mihela hizi ambayo ni sawa na milioni 1.2 za Kenya zitakuwa directed kwa vilabu tofauti tofauti humu nchini. Alafu FKF ambapo ni shirikisho la soka humu nchini itabaki na 44% ambapo ni shilingi milioni 800 ambazo zitatumika katika mishe tofauti tofauti. Unajua vilabu tofauti tofauti humu nchini vimekuwa vikisuasua kutokana na ile hali ya kukosa mihela ya kuendeleza shughuli zao. Kwa hiyo sasa inaonekana kuwa kama haya mazungumzo yataenda vizuri, vilabu tofauti tofauti humu nchini ambavyo vinashiriki katika ligi tofauti tofauti na shirikisho la soka humu nchini maarufu kama FKF ama chini ya uangalizi wa FKF vitafanikiwa zaidi ama vitafaidika zaidi kutokana na ushirikiano ambao wanaendelea kuzungumzia kati ya FKF ama shirikisho la soka humu nchini na kampuni ya bahati nasibu maarufu kama Sportpesa. Unaona Sportpesa kazi imefanya nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna vilabu kadha wa kadha ambavyo vimenawiri zaidi kutokana na uwepo wa Sportpesa na vile vile ile hali ya Sportpesa kuhakikisha kuwa mambo yako sawa katika vilabu hivi tofauti tofauti. Kwa hiyo hizi ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu zaidi na najaribu kudadavua mengi na angalau nipate kujua inakuwaje ile hali ya Sportpesa kukuwa na mazungumzo na shirikisho la soka humu nchini kuhusu dili ya shilingi bilioni 2. Hii ni hela ndefu IC, na wanasema ni mkataba wa kitu kama miaka 15 hivi ambapo Sportpesa watakuwa wanafadhili ama wanakuwa wadhamini wa ligi kuu nchini Kenya. Kwa hiyo ni habari njema, na iwapo wataendelea vivi hivi inamaanisha kuwa hali ya soka nchini Kenya itaimarika pakubwa zaidi. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga Tube na Simulizi KE, tunajaribu kudadavua mengi tupate kujua inakuwaje ile hali ya shirikisho la soka nchini Kenya FKF kuwa na mazungumzo na kampuni ya kubashiri maarufu kama Sportpesa kuhusu ufadhili wa ama udhamini wa ligi kuu nchini Kenya, Kenya Premier League kuanzia msimu ujao. Sasa wanasema kuwa inaweza kuwa ni partnership ama ushirikiano wa kitu kama miaka 15 hivi, itakuwa jambo jema zaidi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare makala ambazo tunaweka pale kwenye mtandao wa YouTube, Facebook, Instagram na vile vile Twitter. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.